Bana, nadhani tumeona the great performance kutoka kwa mzee wa Bwax hapo juu kwenye Korosho Marathon. Bana, hii ni rasha rasha. Mvua yenyewe inaonyesha baadaye. Mzee vipi?
Kama kawa sana.
Kama kaa. Mwanangu, mbona umetumia energy nyingi saa hizi? Baadaye tunaweza kweli?
Yaani baadaye ndo naenda kuua kinyama, sitaki kucheka na mtu yeyote.
Mzee wa Bwax.
Ni balaa.
Nimeona vibe hapo. Vibe ilikuwa noma sana. Labda vitu gani pengine ambavyo unazingatia?
Mi waga nikipanda jukwani sicheki na mtu. Mimi napenda mashabiki zangu wawe na furaha muda wote. Ndio maana nakuwa naua kila show, sitaki kucheka na mtu. Mimi kwenye stage ni mbaya kuliko msanii wa singeli yoyote.
Nilikwambia tapiga tu story kidogo na mzee wa Bwax, lakini pia tuko na DJ wake DJ Manyau. Sijui kwa nini aliamua kwanza kujiita DJ Manyau. Na kwaje?
Kama kawa.
Bana, ongea na Manara TV bwana, waambie kwa nini uliamua kujiita DJ Manyau.
Bwana, hilo jina lilivyokuja mara kwanza ilikuwa kama utani, si unajua. Mpaka wananiita nikawa silipendi sana. Nikalikataa. Yaani nilivyokataa ndo likazidi kuwa juu. Kwa mwisho wa siku naingia kwenye ifani nikaona nitembelee humo humo.
Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye mara nyingi umekuwa unaonekana na mzee wa Bwax. Pengine ulishawahi kuelezea lakini hujawahi kuelezea Manara TV. Nataka kujua safari yako wewe na mzee wa Bwax kidogo ilianzia wapi? Kwa haraka haraka.
Ni kitambo, kitambo tangu tuko watoto ni makuzi makuzi hayo. Ikafikia kipindi mpaka kwenye muziki ndo tukakutana, ndo ikawa hivyo mipango ya Mungu.
Korosho Marathon umekiwasha sana hapa. Na ni mapema sana. Baadaye ndio kilele chenyewe cha burudani. Unahisi umetumia energy nyingi, baadaye kuna namna fulani unaweza kafeli?
Bado. Yaani hatujagusa hata kidogo. Yaani bado. Yaani moto utawaka. Yaani moto utawaka. Moto utawaka kisawasawa.
Vitu gani ambavyo maybe unazingatia ili kuendelea kuwepo kwenye link? Tukizungumzia mmoja kati ya ma DJ wakali sana ni wewe kwenye upande wa Singeli. Unafanyaje?
Mimi bwana, kwenye kazi yangu ninachozingatia sana ni heshima. Heshima na ubunifu. Hamna kingine kinachoniweka.
So baadaye tunakutana tena.
Moto nawaka.
Tutapiga story sasa baadaye.
Hatari. Yaani wajipange.
Kitu gani ambacho umeandalia sasa watu wa Mtwara?
Bwana, kuna surprise nyingi yani kama zote.
Majipanga?
Ngoja tuone macho macho.
Haya baba. Bado mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the West Magic Attraction. Tulikuwa tunapiga story na mzee wa Bwax, lakini baadaye tumeona bora tuongee na DJ wake. DJ ambaye anaweza kupiga beat ya mtu yoyote kwa anavyotaka yeye. DJ Manyau tumemaliza pia naye kupiga naye story. So baadaye ndio kilele chenyewe cha burudani. Tukutane baadaye na Ngwanda sijaona.